Kila mtu ana experience yake, kwa sababu Marekani ni kama ilivyo ni United States. Kwa hiyo watu tukiwa nyumbani, hata mimi nilipokuwa nyumbani
Mm.
Mm.
nilikuwa nahisi Marekani nikisikia labda mtu yuko Miami na mwingine yuko LA, Morogoro Arusha tu ndio nilipokuwa najua mimi hivyo.
Mm.
Ambapo watu wengi pia wanaamini hivyo, wanahisi kama ni hapa na hapo, lakini kumbe utakuta mimi nakaa DC, lakini DC mpaka Florida, Miami ni sawasawa labda Bongo wapi, South Africa, Bongo
Mm.
Du.
Nigeria, umeelewa? Kwa sababu ni nchi mpaka nchi nyingine, umeelewa vizuri eh?
Mm.
Kwa hiyo kuna hiyo sasa, mimi naweza nikashare experience yangu kwa state ambayo nipo,
Mm, yeah.
Yeah.
Mm.
labda sijatoka baadhi ya sehemu nyingine. Kwa hiyo sasa na wewe uulizwe kwamba Afrika labda nani, name the artist, labda msanii gani,
Mm.
Mm. Mm.
nani tuseme Billnass, uulizwe oya, Billnass Rwanda anafanya vizuri, unaweza ukajua hiyo?
Ah, ni ngumu, ni ngumu.
Ni ngumu kwa sababu wewe uko Dar es Salaam, lakini kiuhalisia kwa level ya mimi msanii ninavyotaka wasanii wasikike, bado yani, kwa sababu tunaenda klabu, kwa sababu ni wabongo, tutanunua table, tutanunua maenes, tutampa DJ bwana tupigie ngoma ya mwanetu, tutaenjoy.
Mm.
Inamaanisha kesho tusipoenda tena hawawezi kupiga,
Aili.
Napiga.
Mm.
haiwezi kulia. Yani naonaga watu wengi wanatoka huko wanakuja home wanafanya interview, wanaulizwa swali hilo hilo,
Mm.
Mm.
inaniumaga kwa sababu wengi wanasema noma, yani mtu anaweza sema Roma hatari, Roma analia sana. Hapana. Yani hiyo tutabishana, nisikilize mimi ni msanii, naenda naona kwa jicho la usanii
Mm.
Mm.
bado, yani hauwezi kupanda. Zipo chache na nimewahi kusikia kwa baadhi tena, nakumbuka na wa DM au strike wa mention kwa sababu tutaweka hizo bias, lakini wapo wasanii wachache sana wanapigwa ile moja moja kiasi kwamba hata ukimsikia mtu analia unashtuka.
Mm. Yeah. Mhm.
Unajua inatakiwa tulie mpaka tusishtuke.
Yeah.
Ya, kwa hiyo kiuhalisia nadhani bado sana ukicompare labda na watu wa West ambavyo wanalia. Mara nyingi tukienda kwenye party za sisi wa Bongo ndio
Unafanya. Mm.
unaona mtu analia. Yaani Madi atalia tukiconnect Bluetooth tukikaa wa Bongo kwamba oya
Mm.
Madi alie.
piga. Yaani Madi Fid Q wanalia tukiconnect Bluetooth kwenye speaker alafu tunapiga vyombo tunawasikiliza wanetu.
Ah, noma.
Lakini bado kidogo. Kikweli bado huo ni uhalisia. Sijui kwa states nyingine, lakini kwa states ambazo nimetembea bado kidogo hatujafika ya.
Mm. Yeah.
Sawa sawa. Nimepokea ujumbe nikaambiwa bana kuna mmoja kati ya wasanii wa hip hop alikuwa anaulizia link ya kibao chako. Pasi na majigambo kaka, ukamjibu ukamwambia kibao chenyewe hakihitaji promo wala nini. Kikitoka tu kama ujauzito kakaangu utauona, eh? Kwa nini ulikuwa unamaanisha hivyo?
Huyo nani atakuwa akakupa huo udaku?
Sijasema Fid Q, naona kama unataka kumtaja Fid Q, sio Fid lakini.
I know ni Fid bwana.
Yeah.
Fid anajidai asikilizaji muziki ya watu wengine. Yaani anasema yeye yuko busy sana.
Mm.
Kwa hiyo alimuomba Billnass leo asubuhi amtumie linki, nikamwambia usihangaike utakutana nacho tu. Na yupo atakuwa ameshakutana nacho tayari.
Noma sana. Ngoma ina dakika 7 na sekunde kadhaa. Hii inaweza kawa ni ngoma yako ya kwanza pengine kuwa na dakika nyingi kiasi hichi au
Yeah, probably. Inawezekana. I think inafuata labda Viva Roma.
okay.
Zimepishana kidogo. Unajua hii ni verse 3 ambayo yani hii ni zile kama nikusaidiaje Professor J unavuka 16 bars.
Mm.
Ukishasikia za Lamentali ile verse ya kwanza lina bars kama 24 hivi au 28 design hizo.
Mm.
Yeah man.
Na ki ujumbe zaidi ambao umo mule ndani au sio? Kwenye nipeni maua yangu. Mpaka imekamilika dakika 7 nzima. Kitu gani ambacho ulikuwa unataka kukiachieve zaidi kwenye hiyo track?
Au kuwa Roma yule ambaye anahubiri vitu hivi vifuatavyo: kuhubiri amani.
Mm. Mm-hmm.
Tumepitia vipindi vigumu nyuma na pengine sasa hivi tuko kwenye vipindi vigumu, lakini pia muda unaenda, lakini kuna changes kubwa kama taifa hatuzi achieve.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo sisi kama wasanii ni kioo cha jamii, lakini ni voice of the voiceless, tuna uwezo wa kupaza sauti zikasikika.
Yeah.
Kwa hiyo nimejaribu kuhubiri mambo mengi.
Mm.
Ukisikiliza wimbo huo utasikia nimeongelea vijana ambao wanahitimu vyuo, wanahangaika na vyeti, wanakosa ajira, lakini wakikaa kwenye kusikiliza bunge, wabunge wanawaambia jiajirini, lakini wabunge wenyewe ukiwa challenge kujiajiri, unaona the way ambavyo struggle inakuwa iko kubwa.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo tumeongelea mambo ya ajira, lakini pia tumeongelea mambo ya utawala na uongozi, kwamba pale unapopata nafasi inabidi jinsi gani uwatreat wananchi wako, kwa sababu tunaogopa kurudi kule ambapo tulitoka, tulipitia
Mm. Yeah. Mm.
Mm.
vipindi vigumu sana. Kwa hiyo ni nyimbo imeongelea haki, imeongelea kupinga ubadhilifu, imeongelea rushwa, vitu vingi ambavyo in general unampata Roma yule ambaye watu walimisi kwa muda mrefu, na ndio maana chorus inasema Tumekumisi Roma, rudi nyumbani, na vitu
Yes. Mm. Yes.
Mm.
kama hivyo. Ni yule Roma ambaye alikuwa anaimba Mathematics, Viva Roma.
Eh.
Wengine watu hawajamsikia kwa muda mrefu, kwa hiyo ndo tumejaribu kumrudisha huko.
Eh. Maana maswali yamekuwa ni mengi sana sasa bana.
Okay, noma sana.
Roma bana, inakuwaje amekaa muda mrefu sana Marekani na vitu kama
Yeah.
Mm.
hivyo.
Na kwa muda huo pia ambao Roma maybe amekaa Marekani mpaka sasa hivi, kuna connection yote ya kimziki ambao umeweza kufanya na wasanii wa huko pia?
Si rahisi sana. Niwe mkweli. Sio rahisi kama vile watu ambavyo wanaipicha. And again,
Yeah.
Mm.
once wanapotokea wasanii wakaja wapo baadhi ya wasanii wanakuja, wanamingle na wanapata hizo connection. Yeah, mimi mwenyewe nafurahi kwa sababu najua the struggle is real, yani sio kitu kirahisi sana kwamba unaweza ukaenda tu au ukavuta waya, unajua zile ukavuta waya ukakutana na mtu kama watu wanavyoamini.
Yeah. Mm.
Lakini kwa hulka ya msanii vikitokea vitu kama hivyo hautakiwi ku disclose, unasubiri mpaka pale mambo yawe sawa. Yaani siwezi kuambia bwana jana nilikuwa na chat na fulani, kwa sababu siku yeye mwenyewe anakuja kujibu baada ya siku 3.
Mm.
So the struggle is real. Mimi nitakuwa mkweli, sio kitu kirahisi sana,
Mm.
Mm.
umeelewa vizuri. Kwa hiyo lakini ni ndoto za kila msanii kujaribu kutafuta hizo connection na still tunapambana.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo nadhani kwenye kazi zinazofuata
Mm.
Mm.
chochote kile tunaweza tukakisikia ambacho kinaweza kikakusurprise wewe na watu wengineo.
Noma sana.
Mm.
Bana, hii joint imejaa vitu vingi sana humo ndani. Mimi nimepata binafsi nimepata nafasi ya
Sana.
I know.
kusikiliza wimbo.
Mm.
Umeona?
Mm.
Roma ni kama huu wimbo umeuandika lini?
Swali zuri sana. Si bwana, wimbo una muda, nadhani mwaka au miaka miwili, muda mrefu sana, na utakiwa utoke muda.
Do.
Mm.
Ya una muda mwaka mmoja, una mwaka nadhani toka Januari hivi ulikuwa uko tayari.
Eh. Mm.
Okay.
Na ulitakiwa utoke maua, nipeni maua yangu. Anyway, kwa wanaonifuatilia wataona nilianza ku hashtag lini hiyo nipeni maua yangu.
Yes.
Ilikuwa ni mwaka jana kama mwezi labda wa 7 wa 8 hivi. Na alafu nikasemwa kweli, unaombaje maua yani wewe hivyo yani, umeelewa?
Yeah.
Lakini kwa sababu watu hawajaelewa. And again, kitu ambacho nataka niki expose ni kwamba Nipeni Maua Yangu ni jina la wimbo, lakini ndio jina la albamu yangu.
Okay.
So ukimya wa Roma wa muda wote wa miaka miwili
Okay.
Mm.
nilikuwa kimya kwa sababu nilikuwa na anda album, na wimbo wangu wa mwisho unaitwa Diaspora.
Mm.
Mm.
Nilifanya na Lady Jaydee. Wakati natoa wimbo nilisema huu ndo wimbo wangu wa mwisho.
Wa mwisho.
Wa mwisho eh.
Niliishia hapo. Watu wengi waliamini wimbo wa mwisho, kwa hiyo naacha muziki. Hiyo walijijibu wao, lakini mimi sikusema naacha muziki, nilisema ni wimbo wangu
Mm.
Wa mwisho.
wa mwisho.
Mm.
Tafsiri ilikuwa ni wa mwisho kwenye albamu ile ya kwanza. Maana yake nikafungua chapter mpya, albamu mpya, na ndio nilikuwa naifanya kwa miaka miwili.
Oh yeah. Mm.
Guess what? The album is ready.
Oh yeah.
Mhm.
Na huo ndo wimbo wa kwanza uliobeba jina la album.
Uh-huh.
Na 2023 albamu ya Roma inakuja inaitwa Nipeni Maua Yangu.
Mm.
Mm.
Nice.
Oh.
Nice one.
Na
Wa
Nice one.
nadhani kwenye kusikiliza na timu yangu, wimbo wa Nipeni Maua Yangu ndio ulionekana wimbo mbaya mbovu, kwa hiyo tukasema tuanze
kuutoa kwa.
Mm.
na huo mbovu.
Mm.
Ukipata views milioni 1 ambao ndo kidedea, tunatembea kifua mbele sisi ambao tuko nyumbani.
Mm.
Wale views mara nyingi, sio mara nyingi, kwa YouTube views wanaangaliwa wame view kutoka taifa gani.
Yeah.
Kwa hiyo ukipata views milioni 1, of course ni wengi. Kwanza unajua ni ngumu, especially kwa sasa hivi ni ngumu sana kupata views milioni 1.
Mm.
Mm.
Tusiwadharau wasanii wanaoposti na kujivunia kwamba wamepata hicho kitu, tuwape maua yao. Lakini views milioni 1 kwa nyumbani, kwa currency ya nyumbani, I think tunapata kama dola sidhani kama inafika milioni. I think tunapata kama 600,000 au 800,000 hapo katikati kwa views milioni 1.
Mm.
Mm.
Lakini kwa taifa kama Marekani ukipata views milioni 1 ni pesa nyingi. Sina uhakika na ile figure, lakini ni zaidi ya, I mean, ni zaidi ya milioni 1.
Mm.
Unaweza ukauona utofauti. Ukienda kwenye platform nyingine, let's say kitu kama Spotify. Spotify kwa East Africa au Tanzania imekuwa introduced lini? Tuna miaka 5 hivi Spotify toka ianzishwe.
Ah, bado bado.
Hapana, hapana.
Sidhani. I think Boomplay wenyewe walikuja labda 2015, sina uhakika 2015, 2014.
Mm. Yeah.
Lakini jamaa wako mbele ya industry, wameanza muda mrefu, wamepush. Kwa hiyo hata kama mwanzoni watu walikuwa wavivu kwa jinsi ya kwenda kustream, lakini sasa hivi imeshakuwa kama utamaduni. Kwa hiyo nadhani wanatupiga gap kwa sababu ya wana hizo source of income ziko nyingi na wako sawa.
Yeah.
Wakipiga show ikiwa sold out ni sold out kweli, umeelewa vizuri.
Mm. Yeah.
Mm.
Mimi naanza career miaka 15 iliyopita, kiingilio kilikuwa 10,000. Mpaka leo Bongo kiingilio ni shilingi ngapi?
Mm.
Kaka Chatenga
Tunachezea humo humo. Eh.
Umeelewa vizuri? Sasa kwa nini tuchezee humo humo? Kwa nini hatu? Kwa hiyo maana kama tunachezea inamaanisha cycle inamaanisha hata presenter usikute analipwa hela ile ile mshahara, artist analipwa
Mm.
Mm.
hela ile ile ya perform, cycle inakuwa ile ile.
Mm.
Sasa huku mimi nimewahi kwenda kwenye show moja,
Yeah.
yani kutafuta parking tu ya kupaki gari.
Mm.
Mm.
Dola 25.
Bwana.
Okay.
Hiyo ni parking, sio kama umeingia ndani sasa kwenda kumuona huyo sasa anaye perform.
Huyo msanii.
Unaweza ukakata tamaa ukarudi tu maskani magetoni ukakaa, kwa sababu inakupa stress, unaona. Yaani kama dola 25 natafuta parking hiyo 50,000 na ngapi, na mimi 2023 mpaka leo maskani kiingilio ni 5,000.
Parking tu.
So mifano iko mingi, unaweza kuona jamaa ambavyo wametangulia, lakini nadhani walikuwa ahead of the industry, ahead of the game, lakini
Mm.
For real.
pia system yao wameishape vizuri. Nadhani pia nini, taasisi serikali ambayo inasimamia vitu vyao iko sawa, wako very perfect kwenye kila kitu, na ni kwa sababu ilirasimishwa, ilionekana kwamba inaweza ikaleta manufaa, inaweza ikawafanya watu wakalipa taxi na watu wakaishi,
Okay.
Very true.
wakasaidia familia zao na watu wengineo. Sisi ni kama tunachelewa, tunajivuta. Nadhani vyombo husika ni kama hawaamini moja kwa moja kama ni kitu ambacho kinaweza kikaliboost taifa kwa kiwango kikubwa.
Mm. Okay.
Nice.
So far mpaka sasa hivi kwa muda ambao umekuwepo Marekani na hapa katikati kwenye game yetu ya Bongo Flava kuna vitu vingi sana ambavyo vimetokea. Kitu gani ambacho uko proud nacho kusema yo man, hapa tumepiga hatua kwa namna moja au nyingine?
Kupitia game yetu sisi
Yeah.
tumepiga hatua kwa vichache, yani kwa vichache ambavyo of course tunaweza tukawa proud navyo, lakini nadhani sio vingi kama vile ambavyo mimi kama niko kwenye nafasi ya msanii, ingekuwa kama nafasi ya shabiki ningeweza kusema hivyo, lakini kwa nafasi kama msanii naona bado, lakini tumeweza kupiga hatua labda kwenye entertainment industry. Still inaona mziki ni kitu ambacho kinaweza sana kuwaleta watu pamoja, kinawakutanisha. Yani nitaweza kusema kwamba pengine kwenye mataifa mengine mziki sio kitu ambacho watu wanakipa sana kipaumbele.
Yes.
Kwa hiyo nadhani generation inavyozidi kwenda, kila siku new eras zinazidi kutoka, bado mziki unakuwa uko pale. Kingine ambacho nakiona kwa mfano kwenye genre ya Bongo Flava, sisi tumezaliwa kipindi cha Bolingo inafanya vizuri.
Yeah.
Kwa kipindi ikatoka ikaja nini, hata dance hata taarabu zilifanya vizuri. Lakini toka Bongo Flava imekuja ni kama tumestick pale.
Mm.
Inamaanisha kwamba watu wanafanya effort kubwa, wana maintain kwamba hii genre iendelee kubaki na pengine itabaki for many years zaidi ya hivi ambavyo tuko sasa hivi. Lakini
Okay.
Okay.
sioni kama kuna vitu vingi sana ambavyo tunaweza tukajivunia, kwa sababu mifano kama hiyo nimekupa, wasanii wanaotengeneza hela kupitia music sio wengi ambao tunaweza tukaona ni numbers kubwa.
Mm.
Umeelewa vizuri.
Okay.
Kwa hiyo sioni kama ni kitu ambacho tunatakiwa tujivunie kwa ukubwa huo. Of course tusikatae tujivunie kwamba kuna step tumepiga, ila si kwa ukubwa huo kama vile ambavyo kuna vitu tunavikosea.